Mzee wa Mikito Nunu.
Wanasema expensive MC in town. Ni kweli hilo kwanza?
Expensive kwa maana ya kwamba mimi mwenyewe najithaminisha tayari, najiona najiweka thamani za juu, lakini haimaanishi kwamba expensive kwamba people can't afford me, wanaweza wakani afford. Kwa hiyo wasiogope, ni kwamba tu the way ninavyojiweka mimi najiweka kwenye thamani za juu. Sawa, mimi ni wa juu kama alivyosemaga Joel Lwaga. Yeah, lakini haimaanishi kwamba sipo affordable. I'm expensive but affordable.
Yeah.
Yeah. Kwa majina naitwa Godfrey Rugarabam, hilo ndio jina ambalo lipo kwenye certificates, kwenye passports. Lakini pia almaarufu MC Gara B. Gara what? Malizia Gara B.
Gotta be one.
Yeah, huyu Gara B ni mshereheshaji, anafahamika hivyo, lakini ni mzaliwa wa Bukoba, lakini nimezaliwa Arusha. Sawa, eh? Wazazi wangu ni wenyeji wa Bukoba, kwa mimi mwenyewe automatically ni wa kule.
Show me that.
Yeah, Nshomile unaweza kaita hivyo, lakini pia nimekulia jijini Dar es Salaam tokea mwaka 89 niko Dar es Salaam na nimepata elimu yangu karibu yote hapa, elimu ya msingi nikimaanisha elimu ya sekondari. Nimesoma seminari advance, shule moja inaitwa Kasita Seminari, nikiwa na ulengo wa kuwa padri, lakini baadaye baada ya kuona kwamba wito kule inahitajika wito uraiani kwa nanihitaji zaidi, basi ndipo ambapo nikaingia uraiani. Lakini pia mimi nikasomea ualimu ngazi ya diploma na shahada. Diploma nimesomea Morogoro, shahada nimesomea Open University. Yeah, ni mpambanaji, ni mchakarikaji, kijana fulani hivi hustler wa mjini. Nimepambana sana, nimefanya kazi katika kampuni za simu karibu zote unazozijua, nimefanya pale. Lakini pia kazi yangu ya ushereheshaji nimeianza rasmi as a career mwaka 2012 ndipo ambapo nikaona yes, sasa hivi nafanya kazi. Mwaka 2012 ndipo ambapo nimeanza. Kwa hiyo before hapo nilikuwa nashiriki kama shughuli birthday, sijui kipaimara, nani, sijui amegraduate. Hizo ndizo ambavyo nilikuwa nazifanya, na haikuwa kazi rahisi kupenya hapo ambapo nimepenya na nilipofika hivi sasa. Lakini kikubwa kitu ambacho nilikuwa nacho, nilikuwa na ile determination, nilikuwa nina passion, nikawa nasema lazima niweze kuachieve zile goals zangu au zile target ambazo nilikuwa nimeziwekea. Kwa Mwenyezi Mungu amenisimamia kwa hilo, nimepambana sana. Leo hii basi ndio MC Gara B. Nakumbuka nikiwa katika kujifunza funza ma MC wengi nilikuwa nakutana nao ukumbini. Nakutana nao ukumbini kwa maana ya kwamba sio kwamba amenialika, hapana. Mimi nilifika time nilikuwa naingia tu ukumbini ile mapema kabisa, nipo ukumbini kama mfagiaji hivi, kama mtoa huduma wa pale. Lengo ni kumwangalia MC anavyoanza shughuli mpaka anapofikia tamati. Umeona eh? Kwa hiyo nilijifunza katika namna hiyo, na namshukuru Mwenyezi Mungu akanisaidia sana, nikawa nachukua skills kutoka kwa MC tofauti tofauti, na pale pale napata nafasi kama kwa kukosoa. So unajua zile kitu kitu unakipenda, hapa angefanya hivi, hapa angefanya hivi, ingekuwa bora zaidi. Kwa hiyo ilikuwa katika hali ya kujifunza, kwa nikawa najijenga zaidi. Kwa siku ambayo ilitokea nikapata harusi yangu ya kwanza 2011 kuifanya, na ilikuwa ni kwa kubembeleza. Kama mshikaji wangu nakufahamu, unajua unaoa, nakwambia bwana, acha mimi nikusomee show yako. Mbona Gara B acha mambo yako bwana. Bro, niamini. Ilitokea tu jamaa MC ambaye alikuwa anamtegemea, tena alikuwa ni from Kibonde, ndio alikuwa MC wake, rest in peace. Ndipo baada kama wiki hivi imebaki ndo akaniambia bwana Gara B, ulisema unaweza maana Kibonde alipata emergency, nafikiri alikuwa na dharura. Akasema basi nakupa hiyo kazi. Kwa aliponipa hiyo kazi ndio ikawa ndoto langu, kwa sababu nilifanya kazi kwa nguvu zangu zote, kwa akili yangu yote, makamuzi yani 360 hatari, nimezungusha kabisa yani.
Nyosha ile ile.
Yeah, so since then nianza kupata wateja pale pale, sababu bahati nzuri alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu katika moja ya kampuni ya simu ambayo tulikuwa tunafanya wote kazi. Kwa hiyo wateja wengi walikuwa walitokea pale kazini, sababu walikuwa wananichukulia poa, I gotta be can do this man. So ikaanzia pale. Kwa hiyo tokea siku hiyo nikipata nafasi, nikipata opportunity ya kuperform kushughuli ya mtu yoyote ni kukamua tu. Ndio maana mpaka leo hii mashallah booking nyingi. Umeona wadau wengi wanakubali, wengine wakikukosa wanasikitika, wanabadilisha siku ili mradi wajue na kupata nafasi yako. So hii ndio safari fupi ya MC Gara B. Kwa kifupi tu, hii ndio safari ya MC Gara B, na leo hii ndio niko hapa Gara B. Yeah.
AK hiyo ilikujaje?
AK imetokana na jina langu. Kama usikie jina langu ni Godfrey Rugarabam. Sawa eh? Godfrey Rugarabam. Na Godfrey Rugarabam, na Ukicheki Godfrey Lugarabam, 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 Lugarabam ni jina fulani hivi ambalo sio rahisi mtu kulishika. So, jina ambalo sio rahisi mtu kulikalili.
Kulishika.
So ilitokea baada wakati niko chuo. So hiyo ukiwa chuo natumia surname. Kwa sasa ile watu kuita Lugarabamu ikawa ni shida kidogo. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananiita Rugarabi. Rugarabi. Kwa hiyo Rugarabamu ile ilikuwa ananikuwa kanaisagisha Rugarabi, Rugarabi. Kwa hiyo akawa anaifupisha kila siku kila siku Rugarabi, ndio kaja kuwa Garabi. Kwa hiyo Garabi ni ukiangalia ni kama neno fulani hivi la Kiingereza. Umeona eh? Yani got to be. Umeona eh? Yani kama upate kitu yani. You got to be. Lakini Wamarekani wakizungumza wanasema you gotta be. Kwa hiyo mwisho siku ile you gotta be, gotta what? Gotta be. Basi ndio ikawa inaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho siku gotta be, I gotta but, I gotta be, I gotta be, I gotta be, I gotta baby, gotta be, I gotta best moment. Inaenda ndo mpaka leo gotta what? Gotta be.
Kitu gani kinafanya labda sherehe inaharibika kama ni harusi au nini?
Kitu ambacho kinaweza kufanya sherehe iharibike. Kwanza kuna wajuaji. Kuna watu ambao ni machino ili kama povu eh.
Hebu tu hivyo hivyo.
Nimesema kama povu eh. Kuna watu ambao wengine wanakuwaga machino. Unajua unakuta kuna shughuli kuna wanakamati. Sawa eh. Alafu kuna watu wengine ambao sio hata wanakamati. Na ndio maana kuna shughuli unakuta kuna watu kama 400 ukumbini. Sawa. Lakini watu 400 ukumbini napewa mtu huyu mmoja ambaye ni floor manager. Ile inatakiwa anawasiliana na MC. Yeah, so unakuta kuna okay, unasema kabisa kwamba floor manager ndio contact person. Lakini unakuta kila mtu sasa anataka alete mapendekezo yake, kila mtu anataka alete concern zake ukumbini. Kwa unajikuta sasa hauwezi kumprovoke mteja kwa sababu ulipenda mteja mwisho siku. Kama msikilize, utamsikiliza, utamsikiliza huyu. Kwa hiyo mara nyingi inalipa performance, hata performance ya kazi. Umeona eh? Au kipengele kingine kuna kipengele cha zawadi. Makundi ya zawadi yanakuwa kama yote yani, alafu unakuta muda unajaribu ku save time, alafu unaita kikundi cha zawadi, kikundi cha zawadi kinajiandaa, kinajishughulisha hicho mpaka kifike, unakuta kinakuja ni doti moja ya kanga. Umeona, alafu kuna watu kama watano hivi wote wamekishika kile kitenge. Kwa walikuwa wanasubiria na huyu mmoja anasubiri wenzake wote waje, ameenda chooni msubiri aje ili apeleke ile kanga. So ni vitu vidogo vidogo kama hivyo, lakini so far mimi nikiwa ukumbini nakuwa najaribu kabisa kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya kazi, lakini mazingira mazuri kwa ajili ya mteja wangu aweze kufurahia kazi ili kesho aweze kunipa kazi nyingine.
Ukiambiwa useme misingi ambayo inakuongoza kwenye kazi yako, labda misingi michache, mitano au mingapi inayokuongoza kwenye kazi yako kuhakikisha kazi yako inakuwa vizuri, ni ipi unazingatia?
Kwanza uaminifu. Uaminifu, lakini pia ubunifu, kwa sababu watu wanafanya kazi kila siku, ubunifu. Sinaga kawaida ya kumzoea mteja. Uaminifu kwa maana ya kwamba mzee wa Mikito umenipa kazi, sawa eh? Umeweka booking yako advance umenipa, sio kwamba mshikaji kameramani hapa akija na dau kubwa na kuacha. Uaminifu kwa upande huo, lakini uaminifu kwenye kudeliver kazi. Sawa, kwa uaminifu ni kitu kikubwa sana. Ubunifu na uzingatia sana, lakini pia discipline. Sawa, discipline ya kazi. Usifanye kazi kwa mazoea, usifanye kazi kwamba unachukulia poa. Hapana, mimi kila kazi nayoingia ukumbini ni kama kazi mpya, kama sijawahi kufanya kazi kama hiyo inakuwa ile ya kwanza ile. Yes, kwa hiyo discipline ni kitu kikubwa sana sana sana. Hivyo ni vitatu vya msingi, lakini sasa vinakuja vingine hapo vya kawaida kawaida ambavyo nazingatia sana muonekano napokuwa kazini, na muonekano wangu una mata sana. Lakini pia kuna kitu kinaitwa know your client. Sawa, eh? Nikishamjua mteja wangu itanisaidia mimi na kwenda kuperform. Sawa, kwa hiyo mteja wa Buza, sawa, eh? No offense, mteja wa Buza ni tofauti na mteja wa Masaki. Nikiwa na maana kwamba watu au shughuli hizi zinakuwa na watu wa kaliba tofauti tofauti. Sawa, kuna hadhi fulani ya chini, ya katikati na ya juu, na wote mimi ni wateja wangu. Kwa hiyo wanasema mimi expensive MC, lakini wote wanafanya kazi zao hao, umeona? Yeah, kwa hiyo ni kujua mteja wangu pia. Yeah, unaweza kuna ile mteja maharusi labda ni watu wa kukimbia kimbia, huwa unawapeleka slow, au ni watu wa kwenda slow slow, huwa unawakimbiza. Kwa hiyo nina ile know your client. Ndio maana nakuwa na ofisi, nakuwa na nafasi pia ya kukutana na wateja, kujua kitu gani ambacho anakihitaji, ili nikiingia ukumbini nakuwa sio stranger anymore. Yeah, kifupi ni hivyo.
Kuna swali ambalo ningependa kujua. Mitandao saizi ina nafasi kubwa sana kwenye kupata kazi, au kazi lazima mfumo ni ule ule, kamati na nini, uwepo, pliji, ufanyeje?
Mitandao ina nafasi kubwa sana. Sasa hivi ukiangalia hata MC, kuna kipindi MC walikuwa wanachukua kazi mbili mbili, sasa hivi mtu hawezi kufanya hivyo kwa sababu anajua mwisho siku watu wataweka ubaoni. Unajua ataweka ubaoni na itamharibia. Kwa hiyo mitandao ina nafasi kubwa sana, lakini kikubwa kuna nafasi ya kutangaza kazi. Imagine napokea simu ya mtu ananipigia MC Gara B. Imagine mtu anakupigia, "Hey Gara B, mambo, sijai kuhudhuria kazi yako hata siku moja, lakini napenda sana the way unavyosherehesha. Shughuli yangu ni tarehe fulani na nataka wewe ndo usimame." Kwa mtu yuko tayari kukupa kazi hata kama hajawahi kukuona ukumbini, amekuona tu kwenye video ambayo amepost dakika moja mtandaoni, labda umeweka YouTube, sawa. Kwa hiyo unaona kabisa the powerful of internet. Lakini unapokea simu kutoka nje ya nchi, watu wako Uingereza, watu wako Marekani, kawaida sana. WhatsApp ile kukucheki kawaida sana. DM kule watu kutoka sehemu mbalimbali za nchi ni kawaida sana. Hii ni kwa sababu gani? Hawakopo ukumbini, waona kazi zako, wanafurahia hivyo. Kwa hiyo leo hii Gara B kwenda kufanya kazi South Africa, Uingereza, Marekani isije kawa kitu cha kushangaza kwa sababu watu wanaona kazi. So mitandao ina nafasi kubwa sana.
Tuzungumze kwenye swala la muonekano. Umesema muonekano. Kabati lako lina suti ngapi? Maana hiyo kila sherehe ina rangi yake.
Alafu
Siku 360 ni sawa sawa na kuna Jumamosi zaidi ya 50.
siku 360. Yeah.
Jumlisha Alhamisi za send off, jumlisha big party, jumlisha nini. Ina maana kwenye kabati kunaweza kuwa na zaidi ya suti 200.
Na ndio maana huwaga nasafishaga kwa kugawa, wakati mwingine nauza kama sale. Unajua kwa sababu mimi mwenyewe ukiacha mbali na madesigners ambao wananivalisha, sawa, mimi mwenyewe tayari nina kampuni yangu ya kuvalisha maharusi inaitwa Gara Best Look. Yeah, Gara Best Look. Kwa hiyo pale ni mzigo tu, kitabu mzigo huu hapa, pap pap, umeona? Kwa hiyo na nguo nyingi sana, ndio maana huwaga nafanyaga sale sometime, wakati mwingine nakopo na nazigawa tu. Sababu unakuta kabati lenyewe linaelemewa. Yeah.
Mambo ya familia. Una watoto, niliona harusi na nini na nini pale.
Yeah.
Wife anachukuliaje hii kazi? Maana DM saa nyingine zimejaa, WhatsApp imejaa na nini, inakuwaje?
Mke wangu ni mwelewa, anaelewa ndo kazi ambayo inaniweka mjini, ndo kazi ambayo inaleta ugali mezani pale, so yeye ana respect na anabariki kazi yangu so long as anaamini kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye anajitambua, ni baba wa familia. Siwezi kufanya mambo meusi tofauti na kazi, na kitu ambacho nakifanya kiukweli, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Mke wangu anaendelea kunipa support. Nakupenda sana mke wangu, I love you baby. Keep on support your boy. Got it what?
Gara Boys wale, ile page yao, aim yake ni nini?
Got a boys, unajua sasa hivi nimekuja kugundua kwamba utamaduni ule wa kupiga picha, bila shaka wewe una album, kuna picha zako nyingi kwenye album.
Kibao.
Yes, lakini utaratibu ule wa kupiga picha siku hizi hatuna sisi. Hizi smartphones zinatuharibu sana. Unapiga tu picha mtoto inakaa labda kwenye DP, inakaa tu kuna inapotea. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba ni wakati mzuri wa vijana kutunza kumbukumbu yao. Ni sehemu nzuri ni ile pale kwenye maisha ambayo wameyapitia. Siku akikaa wenyewe wataangalia, dah bwana, tulipita hapa, tulifanya hivi, tulifanya hivi. Kwa hiyo lengo ni kwamba Gara Boys ni kama gallery yao. Umeona picha zao, moment zao nzuri zile fun moment. Unajua wakati mwingine unaweza kumhadisia bwana, ulifanya kitu fulani, ulifanya kitu fulani, lakini akiwepo bwana, nenda kwenye page yenu pale, Gara Boys mtakuta vitu vyenu pale vya utotoni. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni hilo, lakini nashukuru Mungu pia limekuja ni very positive way. Watu wengine wananichukulia na upande wa biashara kwa sababu jamaa mdogo ni mabalozi wa brand kadhaa kadhaa. Umeona, so haipo bure bure. Alhamdulillah pia na wao wanapata kitu. Kwa mfano kikilipo bwana, hii ya kwenu hii.
Umekwepa ada.
Yeah, umekwepa ada, umepunguza makali ya maisha. Yeah. So ni hivyo.
Saizi unafanya management ya muziki. Hii lebo ilikuja, ilikuwa ni kwenye dreams au ilikuwa tu ni baada ya kuona labda ni fursa na nini ukakamata?
Well, mimi kwanza na kampuni yangu ambayo nimesajili inaitwa The Gara B Entertainment, right? Na lengo kubwa lilikuwa ni kwenda kunyanyua, acha niingie kwenye biashara ya entertainment, sawa, katika nyanja tofauti tofauti. Lakini kikubwa ni kwamba kwenye upande wetu sisi huko washereheshaji, najua kuna upcoming MCs wengi huko, umeona, wanakuwa wanahitaji support. Kwa hiyo nataka pia nipite kwenye njia ile kunyanyua upcoming MCs, sawa. Lakini wakati nikiwa ukumbini, unajua kuna wakati kunakuwa wanapitaga vijana kwa ajili ya kusherehesha, kuimba. Gara B naomba niimbe kidogo. Sasa kuna wengine wakija wakiimba pale, you be like, okay. Unajua unaomba watu wanakula pale, mtu moment mpo mic mtu anaimba.
Anakutisha.
Okay. Lakini ukiangalia mtu yani Akitoka hapo ana future, ana chochote.
Hana future.
Kwa hiyo I was like, ah, mbona watu wana vipaji? Umeona, kwa hiyo nikawa likanijia hilo wazo kwamba kuna kila sababu pia ya kusupport hawa jamaa. Umeona eh? Kwa hiyo nikawa nao, kwa nakutana nao, naongea nao. Kwa sababu Mapenzi akawa ni mmoja kati ya hao. Sawa. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mimi nilivyoona kipaji chake, kwa ilikuwa katika ile akili yangu, na ndio maana kama ukiangalia watu wengi pia wanaanza kuona pia baada ya hapo wakaanza kuona kuna harusi. Umeona, lakini baadaye I was like no, sio unafanya kwenye harusi ili tu wajiandae kwa ajili ya kwenda mainstream sasa. Isishie tu kwenye maharusi, watu wasimzoe sana kwenye maharusi. Ikifika time kwamba unamhitaji Hasani kwenye harusi, sio anakuja tu kama nani, inatakiwa it should be a full package.
Unakuja na
Umeona, nafikiri naenda atakuja atafanya maisha. Umeona? Bas, that's it.
yeah. Na ukitazama sasa unaionaje safari yake kama ukiwa ndio tunatukuita meneja au management au nini?
Yeah, ulimuuliza akasema kwamba mimi ni kama familia. I'm like everything, kwa sababu ukiangalia mimi ndo napiga picha, ukiangalia mimi ndo natafuta interviews, ukiangalia record session mimi ndo nalipia, videos mimi ndo nalipia. So I'm like hivyo, umeona eh? For the time being, kwa hiyo kikubwa tunachokiona, the guy ana kipaji. Wewe mwenyewe umeona ana kipaji kikubwa sana, na safari yake of course nimeisikia mwenyewe amekuhadisia kidogo hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama ameshtushwa hivi, kama unajua kulala kumwagiwa maji pacha, amka wewe boya, amka boya. Unaona? Umeona? Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo naye mwenyewe anaona kabisa okay, the future is right here. And appreciate. Kwa hiyo mimi nafikiri ni yeye tu mwenyewe sasa hivi, kwa sababu mimi nimeonyesha kujitoa, na yeye sasa aongeze bidii, aongeze juhudi, umeona, aje azidishe ubunifu. Ile sasa maisha fulani yale ya zamani ambayo alikuwa nayo kwamba yupo tu ya oya, hayache kwanza, aanze kufocus. Ndio kitu ambacho namwambia kila siku, na anajaribu kutengeneza mazingira mazuri kabisa ili aweze kufocus na afikie malengo. Kwa hiyo for the time being naona kabisa kwamba the future is so bright to him.
Mzee wa Mikito Nunu.